Iko katika kitabu cha Wakorintho. Naamini ya kwamba tutaandamana pamoja vizuri sana na tutasikia yale ambayo Mungu anataka tusikie siku ya leo. Ni kwa sababu hajatuleta mahala hapa bure, bali kunayo mambo mazuri ambayo Mungu wetu ametuandalia. Wakorintho wa kwanza tunaweza wekewa, hata kama nitasoma yangu, lakini tuwekewe katika Wakorintho wa kwanza 12, tuanze kusoma hapo mstari wa 12 kuendelea, nitaambia mahali ambapo tutafikisha. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12. Ikiwezekana tuwekewe na Kiswahili na Mungu wetu atawabariki. Kabla tuingie katika neno, huyo ambao amenisindikisha hapa, huyo ndio bwana mzee wangu. Tumeandamana vizuri, hakika amekuwa mwema. Hata wakati ambao nilimwambia ya kwamba nitasimama kuleta neno, alinishikilia na maombi. Kwa hivyo amekuwa wa baraka kwetu. Acheni tumshikie kwangu, tumshagie makofi. Amekuwa sana wa baraka kwangu kwa sababu amenishikilia katika njia ya maombi. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12. Wacha nisome wakiendelea na kuweka. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu ambalo liliandikwa na mitume Paulo akiwa ameongozwa na neno na Roho wa Mungu. Alikuwa anaandikia kanisa la Wakorintho na akawaambia ya kwamba maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi. Nilipokuwa naangalia, kabla tuendelee sana, tusikie ya kwamba aliwaambia maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi. Nikataka kujiuliza alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu nini? Ni kwa sababu aliwaambia ya kwamba maana kama vile mwili ni mmoja. Nikajiuliza hapa kuna mwili na kuna viungo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba kama unasoma unajaribu kuelewa ya kwamba akawaambia ya kwamba kuna mwili na kuna viungo, na katika huu mwili kuna viungo mingi. Ninapolikuwa nikisoma neno la Mungu likanisaidia ya kwamba hii mwili ambao Paulo alikuwa anaongeleshea ni kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Yes. Huu mwili ambao alikuwa anaongeleshea ni kanisa la Mungu, na akawaambia katika na una viungo vingi, na katika huu mwili ambao ni kanisa la Kristo uko na viungo vingi. Kwa hivyo napo nikataka kujiuliza, ni kweli nimeelewa mwili ni kanisa la Yesu, nao viungo hizi tu Paulo alikuwa ananenea kanisa la Wakorintho. Nikajua ya kwamba Mungu akanisaidia kujua ya kwamba viungo ni wale washirika, ama viungo ni mimi na wewe, wale ambao tumeokoka na tumeletwa katika nyumba la Mungu kwa njia ya imani moja na tumeweza kuwa kiungo kimoja. Haleluya. Yes, hiyo ndio kiungo ambacho Paulo alikuwa ananenea kanisa. Akawaambia ya kwamba maana kama vile mwili ni mmoja. Hapo tumesikia ya kwamba mwili mmoja ni kanisa la Yesu, kama vile ambavyo tumekusanyika katika mahali hapa, huu ndio mwili wa Yesu. Nayo viungo ni mimi na wewe ambao tumeamini na imani moja na tumeweza kuletwa katika nyumba la Mungu, tumeweza kusimamisha kanisa la Mungu. Na katika tu hiyo nafasi, kabla tutoke hapo tu kwa moja, nikaona ya kwamba kuna jambo lingine ambalo alikuwa anataka kuwafundisha wakati aliwaambia ya kwamba maana kama vile mwili ni mmoja, akaweza kufundisha ya kwamba katika huu mwili wa Kristo inafaa kuwa na umoja. Sijui kama tunapelekana ya kwamba katika hii mwili wa Kristo inafaa kuwa na umoja, na ili katika hizi viungo zinapofanya kazi ya Mungu, Paulo alikuwa anataka kuwafundisha Hizi viungo siweze kuandamana zikiwa na umoja. Kwa hivyo kuna mambo mawili ambayo nilikuwa naona Paulo alikuwa anawafundisha ama alikuwa anataka kufundisha hili kanisa. Akawaambia ya kwamba katika huu mwili mmoja na katika hizi viungo, akataka kuwafundisha jinsi ya kuwa na umoja. Na jambo ya pili, akataka kuwafundisha kazi ya viungo ambazo zilizo katika huu mwili ambao ni mwili wa Kristo. Kwa hivyo mwili wa Kristo ndio tumejua tumesikia ya kwamba ndio kanisa la Mungu ambalo tuko siku ya leo. Najua ya kwamba tumeelewa vizuri sana ya kwamba viungo ni sisi, mimi na wewe ambao tumeletwa katika nyumba la Mungu, ndiposa tumesimamisha kanisa siku ya leo. Nao mwili ni kanisa ambao ndio mwili wa Kristo. Kwa hivyo sasa ningetaka tuanze na umoja wa viungo. Tumesikia kwamba kuna mambo mawili, kuna umoja wa hizi viungo ambazo zimesimamisha kanisa siku ya leo. Ni kwa sababu bila viungo, bila mimi na wewe hakuwezi kuwa na kanisa. Na bila kanisa ama bila mwili hakuwezi kuwa na viungo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizi vitu mbili lazima ziandamane na ili kanisa liweze kusimama. Nikaangalia nikaona ili kanisa ama hizi viungo siweze kufanya kazi pamoja, lazima siwe zinaandamana zikiwa pamoja. Lazima siwe na maelewano. Kama vile tulikuwa tunaona kuna wimbo ambao wakwaya tunaibaga ya kwamba Yesu akawaandikia wanafunzi wake akasema ya kwamba sio hawa tu ninapowaombea, bali wale wote ambao waaminio jina lako, ili wote wawe na umoja. Nataka tushike hapo sana, ili wote wawe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaandikia wanafunzi wake ati wawe na umoja kama vile mimi na wewe tulivyo na umoja, na ili ulimwengu ujue ya kwamba ni wewe ulionituma. Kwa hivyo Paulo alikuwa anaandikia hili kanisa la Wakorintho, akawaambia ya kwamba ili kanisa liweze kuenenda na liweze kuwa na msimamo, ama hizi viungo siweze kuandamana pamoja, lazima siwe na umoja. Ili viungo siweze kufanya kazi, lazima siwe na umoja. Na nikaona ya kwamba katika huu umoja wa viungo, nikasoma nikaona ya kwamba lazima kuwe na kitu kimoja katika hizi viungo. Ili siwe na umoja, lazima siwe na kitu inaitwa humbleness ama humble, being humble, be humble. Kwa hivyo kila kiungo lazima kiwe na unyenyekevu kwa kiungo kile kingine. Ukisoma katika James 4 mstari wa 6, hapo ni kupitia tu, hapo hatutashinda tukiwekewa, lakini tutaenda kusoma kwa wakati wako. James 4 mstari wa 6 inasema ya kwamba Mungu huwapiga wanaojikusao. Mungu anapiga wanaojikusao, lakini wale ambao wananyenyekea, hao ndio Mungu anapatia neema yake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Paulo alikuwa anawaandikia ya kwamba viungo ili siweze kuandamana pamoja, ili siwe na umoja, ili siweze kufanya kazi ya Mungu ambayo Mungu ameziandalia, lazima siwe na kitu ambayo kinaitwa umoja. Kwa hivyo kama kanisa, kama viungo ambazo tuko siku ya leo, neno la Mungu linatukujia ya kwamba ni vizuri kila kiungo kuwa na umoja na kile kingine. Ni vizuri kila kiungo kuwa na unyenyekevu kwa kila kiungo kingine. Ni kwa sababu tumesikia ya kwamba hapo James ama Yakobo, ya kwamba Mungu huwapiga wale ambao wanaojiinua, lakini wale ambao wanaonyenyekea Mungu anawapa neema yake. Kwa hivyo ni vizuri kusikia ya kwamba wakati wowote afadhali nijione ya kwamba dada yangu ama ndugu yangu ni mzuri kuliko mimi, ili tuweze kuandamana pamoja na tuweze kufanya kazi ambayo Mungu ametuitia tukiwa na umoja. Ni kwa sababu hiyo ndio viungo, kazi ya viungo, kuwa na umoja katika kazi ya Kristo. Ya pili nikaona ya kwamba be patient.
Katika hizi viungo ili siweze kuandamana pamoja. Kumbuka tunasoma umoja wa viungo ambazo ni mimi na wewe. Be patient to one another. Ya kwamba ni kweli kiungo kile kingine kinaweza kukukosea, lakini ni kwa sababu tuko kiungo kimoja, ni vizuri tuweze kuwa wa kuvumiliana. Lenyewe dada ama ndugu yako anaweza kukukosea, lakini ni kwa sababu tuko safari moja, tuko katika mwili mmoja ambao ndio Yesu Kristo. Ni vizuri tuweze kuvumiliana na ili tuweze kufanya kazi ambayo Mungu ametuitia, tuweze kuujenga mwili wa Kristo. Hiyo ingine ni ya kwamba be understanding. Ni vizuri tuweze kuwa wa kuunderstand ule mwingine. Tunasoma kuhusu umoja wa viungo. Be understanding to one another. Ni kweli unaweza kosewa na mtu, lakini kwa sababu ya ule umoja ambao Yesu Kristo aliyohubiri, aliombea wale wanafunzi wake waweze kuwa na umoja. Wacha tuwe watu ambao ni wa kuunderstand ule mwingine, tuwe watu ambao ni wa kuvumiliana. Jambo la nne katika huo tu umoja wa viungo, work hard for peace. Praise God. Praise God. Jambo la nne tumesema ya kwamba work hard for peace. Ni vizuri ukiwa kiungo ambacho ni cha mwili wa Kristo. Ni vizuri kutia bidii sana. Ni kwa sababu wewe ukiwa kiungo cha Kristo unaweza hata kufuta wengi huko nje na kuwaleta nyumba la Mungu. Ni kwa sababu kujaribu kabisa kutia bidii kuweka amani. Ni kwa sababu Mungu wetu ni amani. Kwa hivyo ni vizuri tutie bidii kuweka amani kiungo na kile kingine, na ili tuweze kuijenga na kusimamisha kanisa la Kristo. Hilo lingine la tano ambalo ni la mwisho kuhusu umoja wa viungo, love. Praise God. Praise God. Yes, hiyo ingine ni upendo. Upendo wa kiungo na kiungo kile kingine. Nilikuwa naangalia ninaona ya kwamba hizi viungo zikiwa hazina upendo, haziwezi fanya kazi moja, haziwezi enda mahali. Ni kwa sababu ndani ya hizi viungo hazina kitu inaitwa upendo. Neno la Mungu hilo tukipata time tutasoma katika First John inasema ya kwamba Mungu ni upendo na yule ambao asiyependa hamjui Mungu. Kwa hivyo jambo ambalo linatufanya tujue Mungu ni kuwa na upendo wa kiungo na kiungo kile kingine. Yesu akanenea wanafunzi wake akawaambia ya kwamba they will know you are my followers if you love one another. Ya kwamba watajua ya kwamba nyinyi ni wafuasi wangu mnaopenda mmoja na ule mwingine. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tukiwa viungo ambazo Mungu ametuleta katika nyumba la Mungu, ametuleta mmoja na ule mwingine, ni lazima tuwe na kitu ambacho kinaitwa upendo, na sio upendo tu wa hapa tu wa kanisa. Siku moja nikawa ninaangalia, ninaongea na dada yangu mahali pengine, kama ulipia hii ukineno upendo. Hakika sometimes mtu anaweza fikiria upendo tu ni hapa kwa kanisa, lakini maybe kwako kwa nyumba haujaasha kukiwa na upendo. Kwa hivyo Mungu anataka tuanzie upendo pale kwa nyumba, tulete katika nyumba la Mungu. Ni kwa sababu kuanzia pale kwa nyumba mpaka hapa katika nyumba la Mungu tuko kiungo kimoja. Kwa hivyo let us love one another, kama vile tunajua ya kwamba upendo ni tunda moja ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapoendelea na kupendana na kushikana mmoja na ule mwingine, hakika tumekuwa kiungo ambacho Mungu anataka tuwe viungo ambazo siko na umoja katika nyumba la Bwana. Na tunapofanya hivyo, hakika Mungu wetu lazima atakuwa pamoja nasi na atatuwezesha katika kazi ambayo ametuitia katika nyumba la Mungu. Hiyo ndio ilikuwa upande wa umoja, umoja wa viungo. Hiyo ilikuwa umoja wa viungo. Wa viungo. Tunapoingia hiyo ingine, Ninaamini ya kwamba tumeshika vizuri, tumeweza kushika vizuri sana umoja wa viungo. Ya kwamba hizi viungo, kabla tutoke hapo, hizi viungo haziwezi andamana zikiwa haziko na umoja. Kama mkono uko hivi, lazima mkono uelekeshwe na miguu mahali unaenda. So neno la Mungu linatuambia nini? Umoja katika viungo ni kitu ambayo inahitajika. Ikiwa ni macho, lazima macho ielekezwe na miguu. So kila kiungo kinafaa kuwa na umoja na kiungo kile kingine. Praise God. Kutoka hapo kufika hapo najua tumeshika kitu na nimeamini ya kwamba tumebarikiwa. Mtanielewa kwa sababu ni mimi ni mwalimu wa Sunday school. So naamini ya kwamba tutaenda vizuri. Hapo pengine nataka tusikie kuhusu kazi ya viungo. Kazi ya viungo, tumesikia ya kwamba sisi ndizi viungo, mimi na wewe na ule mwingine ambao Mungu wetu ametuleta. Na tukasikia ya kwamba Mungu ametuleta katika mahala hapa, katika nyumba la Mungu. Ametupa imani moja, ametupa roho moja. We have one baptism. So tumekuja hapa na tumeweza kuwa kiungo kimoja. Tunapoingia katika kazi ya hizi viungo, kila kiungo katika nyumba la Mungu, hakuna kiungo ambacho hakina kazi yake katika nyumba la Mungu. Kama ulikuwa hapa siku ya Thursday, ule ambao alikuwa anatuhubiria kuhusu kusimama katika nafasi yake. Na nikashukuru Mungu ni kwa sababu niliona ya kwamba hakika Mungu kunalo jambo ambalo unalotaka na kanisa. Ya kwamba katika nyumba la Mungu kila kiungo, ukiwa mkubwa, ukiwa vile ulivyo, kila kiungo wewe Mungu amekuleta katika nyumba la Mungu. Hakuna kiungo ambacho hakina kazi yake. Maybe wewe ni praise and worship, simama katika mahali pako. Kama wewe ni mnenaji, unapatiana neno ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hivyo jambo ambalo lilikuwa linanitia nguvu ni ya kwamba katika nyumba la Mungu, ikiwa ni kijana, ikiwa ni mzee, ikiwa ni mama, hata watoto ambao tuko nao katika mahala hapa, ni kwa sababu Mungu alituokoa, akatutoa na huko nje, akatuleta katika nyumba la Mungu. Nikawa najiuliza ya kwamba ni kweli kuna makanisa mengi mimi wakati ambao niliokoka, na maybe ulikuwa unaenda, nilikuwa naenda hii nasikia ya kwamba sijatosheka, lakini wakati nilipoingia hapa nikasikia ya kwamba hakika nimesikia nimetosheka. Kwa sababu ya nini? Kunayo kazi ambayo Mungu alikuwa anataka nifanye mahali hapa. Kwa hivyo ni kwangu na ni kwako. Ujiulize the main purpose ambayo ya Mungu kukuleta katika nyumba la Mungu ilikuwa nini? Na hakika utakapojua nafasi yako ya kusimama katika nyumba la Mungu, mambo yote itakuwa rahisi. Ni kwa sababu kila kiungo kitakuwa kimesimama katika mahali pake. Nilikuwa naangalia nikaona ya kwamba wakati kama ni mguu hauwezi fanya kazi ya mkono, si ni kweli? Hauwezi fanya kazi ya mkono, na ukienda kufanya hiyo kazi haitakuwa smart, lazima kutakuwa na kucorrect. Ni kwa sababu mguu unafanya kazi ambayo ni ya mkono, kazi ambayo si yake. Kwa hivyo tutakapojua sisi ya kwamba sisi ni viungo katika nyumba la Mungu, tusimame kila mtu katika mwanya wake. Usimame mahali ambapo Mungu amekuandalia, ufanye kazi ambayo Mungu atakaokuita. Hakika katika nyumba la Mungu kazi itakuwa rahisi. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu itakuwa rahisi, ni kwa sababu kila kiungo kimesimama mahali ambapo kinafaa kusimama. Kwa hivyo sisi wote ni viungo za Mungu. Usije ukajidharau, usije usione ni kama hauwezi, usije ukaona ni kama kuna mwingine amesimama mahali ambapo unafaa kusimama. La hasha, bali omba Mungu akusaidie. Ujue the main purpose yako ya Mungu kukuleta katika nyumba la Mungu ni nini? Ni kwa sababu kulikuwa nayo sababu ambayo iliyokufanya Mungu akutoe huko na aweze kukuleta katika nyumba la Mungu. Kwa hivyo sisi wote ni viungo ambazo Mungu wetu anataka Tufanye kazi katika nyumba la Mungu. Ningetaka tuendelee hapo. Hapo tumejua ya kwamba sisi ni viungo ambazo Mungu ameleta ili tuweze kufanya kazi katika nyumba la Mungu, na tumejua kuhusu umoja wa viungo. So tulikuwa tumefika na vivyo na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, mwili mmoja vivyo. Na hata kama vile Paulo alikuwa anasema ya kwamba tumebatizwa kuwa na roho mmoja. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba ule roho aliye kwa ule, tuseme kama ni mzee, ule roho aliye kwa ule mama, ule roho aliye kwa ule mwanayuthi, sisi wote tumeunganishwa na roho moja. Ni kwa sababu huyu roho aliye ndani yetu roho mmoja. Twende hapa mstari wa verse 14. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Praise God. Yes, Paulo akaambia ya kwamba kwa maana mwili si kiungo kimoja. Huyu mwili wa Kristo si kiungo kimoja, lazima kuwe na viungo mingi ili huyu mwili wa Kristo uweze kusimama. Kwa hivyo ni furaha wakati tunapoona mmoja na mwingine, ni kwa sababu hizi viungo ndizo zinasimamisha mwili wa Kristo. Na ndiposa tumesikia neno Paulo akiwaandikia na kuambia ya kwamba kwa maana mwili si kiungo kimoja, mwili ni viungo ambazo tumeambiwa mingi zimekuja pamoja na zimeweza kusimamisha huyo mwili wa Kristo. Mstari wa 15, mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho tu, ku wapi kusikia? Kama mwili wote ni sikio, ku wapi kunusa? Huyo ni Paulo alikuwa anaandikia hao kanisa na akataka kuwauliza swali. Akawauliza, kama mguu unasema ya kwamba mimi si mkono, unaweza kuwa si wapati ya huo mwili kweli? La hasha. Kwa sababu huu mwili lazima utengenezwe na hizi viungo zote. Kwa hivyo hata mguu ukisema mimi si mkono, kwa hivyo mimi si wa hiyo mwili. Paulo akawauliza ya kwamba inaweza kuwa si wa hiyo mwili. Alafu akawauliza ya kwamba na jicho ikisema mimi si sikio, inaweza kuwa si wa hiyo mwili. Kwa hivyo Paulo alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu nini? Tunaporudi tu pale juu, alikuwa anataka kuwafundisha tu kuhusu umoja wa viungo, na alikuwa anataka kuwafundisha ya kwamba sisi ni mwili mmoja, sisi ni kiungo kimoja. Ili tusilale. Hebu salimia uwako karibu na wewe, mwambie wewe ni kiungo cha Mungu. Yes, wewe ni kiungo katika nyumba la Mungu. Aha. Yeah, najua wenye walikuwa wamelala wameamka sasa. Ya kwamba kila mmoja wetu ni kiungo wa kile kingine. Na ndiposa Paulo aliwaambia ya kwamba hata mguu ukijitoa hauwezi kuwa si wa huu mwili, bali ni wa huu mwili. Ni kwa sababu mwili umesimamishwa na hizi na viungo zote zinapokuja pamoja na kutengeneza mwili wa Kristo ambao ndio kanisa la Mungu ambalo tuko siku ya leo. Kwa hivyo hapo nao nikaona ya kwamba alikuwa anataka kujaribu kuambia kuhusu kama wewe ni mguu, lazima usimame mahali pako kama mguu. Kama wewe ni mkono, kama wewe ni jicho, kila kiungo kisimame katika mahali pake. Kwa hivyo nasi wapendwa, dhuhuri ya leo ni vizuri ujiite kwa mkutano, ujiulize the main purpose. Ukirudi pale, Mungu, kwa nini? Kwa nini nilitoka tu mahali nilitoka? Kwa nini tu niliokoka nikatoka tu na huko? Mungu, nikaokoka ukanileta katika nyumba la Mungu. Ujisikie ya kwamba wewe ni wa maana katika nyumba la Mungu. Kila kiungo ni cha maana katika nyumba la Mungu. Ni kwa sababu kuna ile kusudi ambayo Mungu alifanya akulete nyumba la Mungu. Kwa hivyo hauna haja ya kujidharau, Ni kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu amekuandalia. Nilikuwa naangalia kama wakati huu Mungu ni mwema, ni kwa sababu Mungu ametupatia hata intercessory katika nyumba la Mungu. Nilikuwa naangalia vile taifa iko na ile mambo ambayo inaendelea katika taifa. Nikajiuliza, labda maybe kuna kiungo ambacho Mungu ameweka na ili kiweze kuwa kinalilia taifa na ili taifa liweze kusimama. Ni kwa sababu unapoangalia ile mambo inaendelea, hakika unakuwa na huzuni. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja wetu jisikie ya kwamba wewe ni wa maana na uko na kazi ambayo Mungu amekuitia. Ni kwa sababu naweza kuwa wewe ndiye kiungo ambao Mungu ameokoa na amekuleta katika nyumba la Mungu uweze kusimama katika nafasi ya kulilia taifa letu. Labda wewe ndiye kiungo ambao Mungu amekuokoa na ili uweze kusimamisha kanisa. Labda wewe ndiye kiungo ambao Mungu amekuwekea, amekuokoa kwa ajili ya familia na ili uweze kusimama hata katika nyumba la Mungu, katika kazi ambazo Mungu anataka zifanywe katika nyumba la Mungu. Hatuna haja ya kuangalia ule mwingine, hata maybe mtu fulani ndiye anafaa kufanya, lakini jua jukumu lako, jua the main purpose yako. Ukishajua hivyo, hakika utasimama katika nafasi yako na utafanya ile kazi ambayo Mungu amekuamulia. Wacha tusome hapo juu ya masaa, twende haraka. Verse 18. Verse 18. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Praise God. Ya kwamba ati bali Mungu amevitia kila kiungo. Imagine wewe ukiwa kiungo cha Mungu, hapo umewekwa, ni Mungu amekuweka hapo, na amekuweka hapo ukiwa na kusudi, kwa sababu neno linasema ya kwamba bali Mungu amevitia kila kiungo, viungo kila kimoja katika mwili. Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Kwa hivyo hapa wewe Mungu alipokuweka, ukiwa mwombaji, ukiwa mwalimu, ukiwa mnenaji, ukiwa mwimbaji, mahali popote wewe unapojisikia ndani yangu katika kanisa la Mungu, jukumu langu ni hii. Hapo ndipo Mungu alipokuweka na akaona ni vizuri akuweke katika hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu neno linatuambia kwamba alipoweka hizo viungo katika mahali ambapo alipoziweka, akaweka mkono hapo, akaweka miguu, akaweka kila kiungo, na neno linasema ya kwamba akapendezwa na hilo jambo. Kwa hivyo Mungu amependezwa na mahali ambapo alikuweka. Swali ni kwako, mahali ambapo Mungu ameniweka, je, nafanya ile kazi ya Mungu alinisudia nifanye? Ni kwa sababu wakati ambao kiungo kinakosa kufanya kazi yake, lazima kuwe na gap. Si ni kweli? Lazima tunapoangalia tunaona ya kwamba katika huu mwili kuna mahali hapaendi vizuri. Kwa sababu nini? Kuna kiungo kimoja ambacho kimewekwa katika huo mwili na hakisimami katika nafasi yake. Kwa hivyo tunapojua kila mtu nafasi yake katika nyumba la Mungu, hakika hakuna mahali ambapo kutakuwa na gap. Ni kwa sababu sisi wote tutakuwa tunasimama katika mahali petu. Ni kwa sababu hapo ndipo Mungu amekuweka. Acha tusome verse 19. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Si unaona Paulo akiuliza kanisa, kama hizi viungo zote, viungo hizi zote siwe hakuna mwili, ingekuwa kanisa kweli? Haingekuwa kanisa. Ni kwa sababu kanisa limesimamishwa na hizi viungo zote. Kwa hivyo hilo ndilo sababu ambao Mungu ametulete pamoja. Sio kwa bahati mbaya, sio ujiulize kwa nini nilijipata hapa. Ulikuja hapa Mungu akiwa na kusudi ili tuweze kusimamisha mwili wa Kristo. Ni kwa sababu amewauliza ya kwamba kama hizi zote ni viungo, mwili ungekuwa wapi? Kwa hivyo Mungu alikuwa na kusudi viungo zote siwe pamoja na ili siweze kusimamisha mwili wa Kristo.
Tuone verse 20. Verse zitakuwa mingi lakini tutakimbia. Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe. Yes, ya kwamba hakuna kiungo kama ni jicho haliwezi ambia. Jicho haliwezi, na hapa verse 21. Na jicho haliwezi kuambia mkono ya kwamba hii jicho haliwezi ambia huyu mkono ya kwamba mimi sina haja na wewe. Kwa hivyo neno la Mungu linatufundisha ya kwamba kila kiungo kiko na faida ya kiungo kile kingine. Na kiungo kiko na faida ya kile kingine kwa njia gani? Mungu ametuleta hapa ili hata tuweze kuinuana hata katika njia ya makio ya maombi. Ni kwa sababu wakati ambao unapoombea hii kiungo, huwezi jua ni jambo gani ambalo kinalopitia. Wakati unapoombea dada yako, wakati ambao unapomshikilia na maombi, wakati ambao unapomkumbuka wakati wako unapoenda mbele za Mungu, huwezi jua ni jambo gani ambalo analolipitia. Na ndiposa tumesikia neno la Mungu limesema ya kwamba jicho haiwezi ambia mguu, ni mguu, na jicho haliwezi ambia mkono ya kwamba sina haja na wewe. Kwa hivyo kila kiungo, kila mmoja wetu ni faida ya ule mwingine. Na ndiposa tulisikia ya kwamba viungo vinafaa kuwa na umoja. Haleluya. Yes, ni kwa sababu kila kiungo ni faida ya ule mwingine. Na tukasikia ya kwamba kuwa na upendo ni kwa sababu ukiwa hauna upendo, sidhani hata unaweza kumbuka hiyo kiungo kingine. Lakini tukiwa na upendo, hata kabla nikwambie yale ambayo ninapitia, utakuwa unasikia ya kwamba uko na mzigo wa kuniombea, uko na mzigo wa kuombea huyo mwingine. Ni kwa sababu tuko kiungo kimoja na kila mmoja wetu ni wa faida kwa huyo mwingine. Tunapoendelea hapo mstari wa haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia miguu, sina haja na wewe. Haya tumesikia. Verse 22. Bali zaidi zote vile viungo vya mwili vinadhaniwa kuwa vinyonge zaidi, vyahitajiwa kuwa zaidi. Yes, tumesikia ya kwamba hata kama zinaonekana ni kama hazina faida, lakini Paulo anawaambia ya kwamba siko na faida zaidi. Katika nyumba la Mungu hakuna kiungo ambacho hakina faida. Ni kwa sababu kila kiungo kilicho mahala hapa ni cha dhamana. Ni kwa sababu Mungu ako na sababu yako ya kukuleta katika nyumba la Mungu. Twende hapa mstari wa 23, na vile 23, na vile viungo vya mwili vinadhaniwa vivyo kuwa havina heshima, viungo vivyo havina heshima zaidi, twavipa heshima zaidi, na vivyo hivyo tusivyo na uzuri, vina uzuri zaidi zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vile vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameunganisha mwili na kukipa heshima zaidi kila kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka. Washa tusome hapo, tumesikia vizuri, lakini washa tuingie hapo 25. Verse 25. Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Hapo ni verse 25. Paulo akaandikia kanisa hili la Wakorintho, akawaambia ya kwamba viungo sifiwe na kitu inaitwa faraka. Nilikuwa naangalia nikaona ya kwamba kwa njia nyingine faraka ni kama kuwa na mgawanyiko. So Paulo alikuwa anawaambia ya kwamba viungo sisiwe na mgawanyiko, bali siwe zina faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, tumenyamaza.
Tumesikia ya kwamba viungo vitunzane, kila kiungo na kile kingine. Ya kwamba kiungo kikiumia, leo tunasoma kuhusu viungo ni kwa sababu tumesikia ni sisi wenyewe, mimi na wewe. Kiungo kimoja kikiumia, zinalia zote. Na nilikuwa napendezwa sana na ninafurahi na shukuru Mungu kwa sababu ya hili kanisa. Ni kwa sababu kiungo kimoja wakati ambao kinapolia, unapataga kila shughuli zote zinasimama, mkubwa kwa mdogo, wote tunalia pamoja. Kwa hivyo hiyo ndio kama vile Paulo alikuwa anaandikia kanisa ya kwamba na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Kwa hivyo ni vizuri. Hiyo ni njia moja ingine alikuwa anawafundisha kuhusu kuwa na umoja, ya kwamba wakati ambao kiungo kimoja kinaumia, unapata hizi viungo zingine zote zinaumia pamoja. Kama ni kulia, unapata viungo hizi zingine zote zinasimamisha mambo yao na zinalia pamoja. Na hapo pengine akasema ya kwamba na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja. Yes. Ya kwamba wakati ambao kiungo kimoja kinatukuzwa, niko naangalia maybe wakati ambao tuko na magraduation, na Mungu ni mwema, ni kwa sababu Mungu ametusaidia kuwa na umoja kama huu ambao Paulo alikuwa anasema ya kwamba wakati ambao kiungo kimoja kinatukuzwa, hata hizi zingine zinafurahi pamoja. Huo ndio umoja na upendo ambao Paulo alikuwa anaandikia kanisa la Wakorintho. Kwa hivyo tunapoenda hapo pengine, ili tumalize hiyo fasi, na Mungu ameweka wengine, hapana. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Paulo sasa hapo akataka kuwafafanulia kabisa na kuambia ya kwamba hizo viungo zote tulikuwa tumeongea, kama vile tumenena kuhusu viungo, ya kwamba ninyi ndinyi viungo za Kristo. Bwana asifiwe. Na hizo viungo zote tumeongea kuhusu miguu, tumeongea kila jambo, lakini tujue ya kwamba sisi ndisi viungo za mwili wa Kristo, na kila kiungo ni kiungo cha kile kingine. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri tujue ya kwamba kila mtu ni wa faida kwa ule mwingine. Kama vile tumesikia ya kwamba kila kiungo kina faida kwa kile kingine. Tuendelee na kushikiliania na tuendelee na kuombania, tuendelee na kuombania ili tuweze kuinuana katika kila jambo. Sijui kama hiyo masaa iko mwisho. Okay. Hatutasoma hiyo ingine, lakini ningetaka tu ukienda utasoma First John verse 7 na kuendelea, usikie kuhusu hizi viungo. Ni nini ambayo itashikanisha hizi viungo? Utasikia kitu ambayo itawezesha hizi viungo kuendelea na kuwa na umoja ni kitu ambayo inaitwa upendo. Kama vile tulikuwa tumegusia hapo juu kuhusu upendo. Hiyo ndio itashikanisha hizi viungo zote siweze kuenda zikiwa na umoja, siweze kufanya kazi katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo wapendwa, ninapomalizia niseme ya kwamba kila mmoja wetu ni vizuri tujue ya kwamba sisi ni viungo za Kristo katika mwili wa Kristo. Ndiposa Mungu ametuleta mahala hapa ili tuweze kuwa wa kusimamisha mwili wa Kristo ambao ni kanisa la Mungu. Ni vizuri tuendelee na kushikiliania, ni vizuri tuendelee na kuombania, na ili tuweze kusimamisha kanisa la Kristo, tuweze kufanya kazi ambayo Mungu ametuitia. Ni kwa sababu kunayo kazi ambayo Mungu ametuitia. Usikubali nafasi yako kuwe na gapu, mambo ikose kwenda vile inapofaa. Lakini omba Mungu atusaidie. The main purpose yako Mungu kukuokoa na kukuleta katika nyumba la Mungu, ili kila mmoja wetu aweze kusimama katika nafasi yake. Mungu awabariki sana, nimefurahia na hakika awatendee.